Wewe ni Mungu upasua bahari.
Ujumbe mzuri ya kwamba inawezekana. Ondoa tu kutokujiamini, ondoa tu kujizalau. Yesu alipofika mahali pale alikuta amelala Lazaro. Alipokuta amelala, aliwaambia neno moja tu, liondoweni jiwe. Haleluya! Nipungie mkono wako kama unanisikia namna hii. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio maana katika ujumbe wa leo, katika habari njema ya kwamba Yesu naye tunayemtangaza na nayekwambia mahali hapa, yeye hatishiwi na wakati, majira ya mzuii, wakati wa mzuii ulikuwa ni wakati sahihi kufika kwa Lazaro. Alipofika kwa Lazaro, yalikuwa ni majira sahihi. Hivyo ilivyo kwako leo, katika ibada siku ya leo, ni majira sahihi kabisa wewe kukutana na Yesu, ni wakati sahihi wewe kupokea. Ondoa kuto kujiamini, ondoa kuto kujikubali, inawezekana. Piga Yesu makofi. Mwambie tena jirani yako, inawezekana. Sema tena, inawezekana. Nabii wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwa wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe. Kuna watu kwenye maisha yao hawajawahi kujibariki. Haleluya. Pigia mkono wako namna hii. Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia yangu inasema katika 11, alipoingia mahali pale walimfuata. Ukianza 11 ule mstari wa kwanza mpaka 39, walipomfuata wakamwambia Lazaro yuko kaburini, amelala kabisa, Lazaro hawezi kabisa. Yesu akawaambia, alipofika mahali pale akakuta wamemlaza, wameweka na jiwe, ishara ya